Yes, mambo vipi? Leo hii tutaenda kuangalia mambo matano ya kuzingatia ili kuweza kutimiza malengo yako. Naitwa Salmini Mdagano, ni content creator. Kama ni mara yako ya kwanza kuona channel hii, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification pale tunapopandisha video zetu. Bila kupoteza muda, twende tukaanze na point namba 1. Point namba 1, unapaswa kujiamini kwamba unaweza kwa kile kitu ambacho unahitaji kukifanya. Unapaswa kujijengea kujiamini wewe binafsi kabla mwingine hajakuamini. Ukifanya hivyo utajikuta ukifanya kazi mara kwa mara kwa kile kitu ambacho unahitaji kukifanya na unakifanya kwa usahihi. Hata ukikosea utajaribu tena na tena, ili hali ukiwa unatambua kwamba utafikia wakati utakiweza zaidi ya pale. Pointi namba 2, hakikisha unaepukana na wale watu wanaokukatisha tamaa juu ya ndoto zako ambazo unazifikiri kwamba wewe unapaswa kufanya kitu fulani ili uweze kufanikiwa katika maisha yako, yaani kufanya kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Wengine huwa wanakuwa wana mitazamo hasi. Utakapowaeleza mambo yako, basi watakuonyeshea mifano ya watu waliofeli kupitia hilo jambo. Hakikisha huambatani nao, kwa sababu itafikia wakati utashindwa kufanya kile ambacho unakihitaji na kufanya vitu ambavyo watu wanavihitaji wao. Hivyo basi, epukana na watu wanaokukatisha tamaa, utafanikiwa katika malengo yako. Pointi namba 3, hakikisha unajifunza kwa watu waliofanikiwa, kwa sababu wanasema ukikaa karibu na uwaridi utanukia. Hivyo basi unapaswa kuwafata wale watu waliofanikiwa katika eneo lako unalohitaji kufanikiwa ili kupeana tips tofauti tofauti. Hawawezi wakawa wachoyo wa material. Hivyo basi unapaswa kuwafata na kuwatumia zaidi ili uweze kufikia lengo lako. Pointi namba 4, hakikisha unajijengea utaratibu wa kusoma vitabu mara kwa mara. Vitu vingi vimeandikwa ndani ya vitabu, watu wanashindwa kugundua. Hivyo basi hakikisha unajijengea utaratibu wa kusoma vitabu mara kwa mara. Bila kupoteza muda, twende tukamalize na pointi ya 5. Hakikisha unajijengea utaratibu wa kuweka akiba. Waswahili husema mkono mtupu haulambwi. Hivyo basi hakikisha unajiwekea akiba kupitia kile kitu ambacho unakuwa unakipata. Kwa sababu gani? Utakapoweka akiba, cha kwanza utapunguza uombaomba. Pia unapohitaji kujifunza kitu, kuna baadhi ya vitu vinatolewa for free, alafu pia kuna baadhi ya vitu inabidi utoe ili upate. Waingereza wanasema the more you invest the more you get. Kwa hiyo hakikisha unaweka akiba. Akiba ni swala la muhimu sana kwa kila mtu. Kama umeipenda video hii, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare kwa wale watu ambao unahisi inaweza ikawa ina msaada kwao. Asante.